Pika hodi kwenda huko sio kwa.
Si hapa ni kama kwangu tu yake.
Hapana.
Hapa shida gani?
Hakuna shida.
Eh.
Uko salama?
Niko fresh.
Bado natia raundi za kuuza vitu.
Niko tayari round ya kuuza vitu. Sio utanunua. Pesa nikuulize.
Eh.
Msee iko ndani.
Ah, ango yangu hayuko.
Hayuko.
Eh.
Utanunua si vitu?
Wewe unajua sina pesa ya kununua hizo vitu.
Ah, najua tu wewe utanunua.
Eh.
Hakuna.
Haya, sasa ulikuwa unataka ango yangu ama?
Si ango yako.
Eh.
Anajua wewe kila wakati, hata jana usiku nilikuwa nalala hivi.
Eh.
Nikasikia umepita mbele yangu hivi nikaamuka.
Ai.
Nikakukosa waliake.
Nilipita mbele yako saa ngapi na mimi nilikuwa kwa nyumba nimelala? Wacha uongo wewe.
Hapana hivyo. Ngoja. Sasa naogopa. Hapana ogopa mimi. Sasa anaona namna gani?
Eh.
Si leo unaweza kurelax hapa.
Ah, unajua shida ni unaweza kurelaxa. Shida ni hakuna kitu ya kukula. Alafu tena unajua ngo yangu vile alitoka hakusema masaa yake ya kurudi. Anaweza kurudi hapa mapema.
Anaweza leta shida. Hapana, atakuja sana.
He, ati anaweza kuleta shida. Wewe unajua ngo yangu akikupata hapa anaweza kukufanyia nini wewe?
Atafanya
Hey, watu wengi watakusahau. Alifanyanga mtu mwingine kitu. Nikwambie kitu alimfanyia.
nini? Hebu niambie.
Wacha tu utakufa kabla hujakuswa.
Hata mimi nitamfanyia kitu.
Ai.
Nitamfanyia kitu. Unajua kuna siku nilibeba baskeli yangu.
Ah ah.
Uko na habari nilifanyia nini?
Ah ah.
Aki ilikuwa mbali hiyo mali, nilikasirika sana.
Eh.
Nilitembea mguu.
Ulitembea mguu? Ah. Lakini sasa kwa sababu sasa umekuja kuuza hizi vitu zako, unajifanya unauza vitu, unasema tu oh, ango yangu yuko. Si useme tu ile kitu imekuleta.
Ni kama tu nakupenda.
Eh?
Ni kama nakupenda.
Unanipenda wewe.
Eh, nakupenda.
Ah. Unaona? Unajua kitambo nilikuanga na boyfriend yangu huko nyumbani anaitwa Munyendo.
Mwenyendo.
Eh, na huyo ni eh, alafu unaona huyo boyfriend yangu nilimpenda kwa sababu alikuanga na ile tingatinga ya miwa ya kulima miwa ile huko nyumbani.
Ni jina ama ni chakula? Oh. Eh, eh.
Eh, lakini sasa pia alianza kuniambia ananipenda. Hivyo hivyo, alafu kesho yake nikamuona tena na msichana mwingine. Mimi sitaki hizo vitu za kupendwa pendwa.
Mimi sina msichana mwingine, hata sina bibi, ni watatu peke yake tu.
Ai, watatu iko sawa.
Watatu peke yake, sina hata bibi.
Eh, lakini sasa badala ya kunichukua mimi nikuwe wanne, si uongeze wanne, watano, alafu mimi nikuwe wa sita wa mwisho.
Wacha tuanze na wewe ukuwe nne, alafu tukufute tuongeze tano, alafu tena tuburudishe sita.
Eh. Alafu tena nirudi. Haya, sawa sawa, unaweza kukaa.
Wewe.
Ah, ni nani?
Unauliza mwenye nyumba ni nani?
Oh, ngoja kidogo tu. Unajua ngombe akikupata itakuwa mbaya.
Itafanya nini?
Sijui toka na hii dirisha.
Haitanitoshea.
Oi, sasa tutafanya nini? Unajua sasa shida kubwa ni utanioa. Kwa sababu akikupata hapa na nifukuze angalau nitaenda kwako.
Sitakuona na kuchezea tu.
Akinifukuza Sasa unanicheka. Haya, ngoja kidogo tu niko kwa choo natoka. Unafanya hivi. Ah, ingia hapa chini ya meza.
Hata niona.
Ah, ingia hapa chini ya meza.
Nini ulikuwa unafanya wewe?
Haya, mbona uko smart? Hata sikukuona ukitoka. Kumbe unakaa mzuri hivyo. Hey.
Wewe ati niko smart.
Eh, uko smart sana.
What do you mean?
Mimi
Eh?
Aya.
Nini mbaya wewe?
Hakuna, yani leo niko na furaha sana kwa sababu nimekuona. Unajua hakuna kitu kingine.
Wewe. Kichwa yako ni mbaya.
Ah, mimi niko sawa ango.
Now what is wrong with you?
Nasi.
Mbona unarukaruka hapa? Wewe, wewe usiniamsishe wewe damu.
Ni furaha tu ango.
Oh, nini?
Eh, uko salama?
Niko salama. Nini unapeleka wapi?
Hey, ango wacha nikupigie story nyingine. Hey, unaona ule rafiki yangu ule anafanyanga kazi hapo kwa mama Nyakotie.
Mgani huyo?
Ule anafanyanga kazi ya nyumba.
Aha.
Unajua alifanya nini?
Alifanya nini?
Nikwambie vile alifanya.
Wewe nini unafanya chini?
Hakuna na kitu na. Hey, sasa ango, wacha nikwambie kitu alifanya.
Mhm. Yes. Aha.
Mimi nakwambia wewe msichana, si unajua wanakuanga na sifa mbaya kuleta wavulana
Nipate umeleta kijana hapa.
Ai, mimi siwezi hizo matabia, naogopa.
Wewe nasikia mama wengine wakiona watu wanauza vitu wanaingiza kwa nyumba.
Ai, mimi sijaingiza.
Unajua watu sio watu wazuri?
Sijaingiza mtu.
Wewe nikupate nitakurudisha nyumbani.
Siwezi. Aya, siwezi ingiza mtu. Sasa ango, vile nilikuwa nakwambia huyo msichana, si unamjua?
Yes, yes.
Huyu Nyakotie sasa.
Aha.
Sasa huko kwao, sasa analetanga wavulana na ako na sifa mbaya sana ya kuleta wavulana kwa nyumba yao.
Mhm.
Sasa hii siku mamake akakuja, akapata kijana, akumpata kwanza, kijana alikuwa ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm.
Mamake anapisha ndani ya nyumba.
Kijana ndani ya nyumba. Oh my God.
Imagine kijana nani, mamake anapisha afungui mlango.
Aha.
Amekata kufungua mlango kabisa, anasema mami, niko kwa choo nakuja. Oh, sijui nini.
Aha.
Sasa akaambia kijana wake atoke na dirisha, akakataa. Akamficha wapi? Chini ya meza.
Ati atoke chini ya meza.
Imagine. Akamficha chini ya meza.
Hiyo ujanja mimi najua.
Unajua?
Mtu akiwa chini ya meza naijua sana.
Sasa unajua alifanyia mamake nini?
Ah ah.
Aliekelea mamake mkono hivi kwa macho.
Mhm.
Alafu akaambia huyo boyfriend yake, baby, toka chini ya meza. Akamtupia mpaka na blowing kiss. Mwah! Boyfriend yake akaenda. Boyfriend yake akaenda. Akaenda. Boyfriend yake, imagine hivyo boyfriend yake akatoka.
Wewe. Wewe Awinja wewe. Kuna watu wengine wajinga.
Ni mjinga huyo mama. Wacha nikwambie ni mjinga sana.
Eh.
Ango mimi najua hawezi kubali tunafunikwa macho mtu ana. Huyo mama ni mjinga.
Ai, mimi siwezi danganywa hivyo.
Hawezi.
In fact, lazima niangalie meza nikiacha.
Hakuna ona. Hata unataka uangushe, hakuna mtu.
You are a good girl.
Aya mzuri. Ango asante sana.
Yes. Haya, endelea na kazi.
Aya, enda jikoni kunywa kakitu eh.